Jahazi TV.
Jambo na karibu mtazamaji wa Jahazi Online TV, na ukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa hapa Jahazi Online TV, na ukaribishe katika kipindi cha Mzalendo, na leo tupo Chake Chake hapa Garden ambapo nipo na miongoni mwa wanakikundi wa kikundi cha Zoina ambapo tutaenda kuzungumza mambo tofauti tofauti ambayo wanatumia kwa kutengeneza vitu tofauti tofauti kwa kutumia njia ya mkono. Twende moja kwa moja kwanza tukaongee naye kwa faida ya mtazamaji ambaye anatuangalia kwa sasa, nataka kujua hasa jina lako nani na kipi hasa unajishughulisha?
Kwa jina naitwa Zena Yahya Othman. Niko katika kikundi cha Zoina kiliopo Madungu Chake Chake Pemba.
Ni kitu gani hasa unajishughulisha?
Kwa kweli sisi tunajishughulisha na mambo ya vipodozi, sabuni na mambo yote ya vipodozi. Tukiendelea kama kwenye sabuni, tuna sabuni za mronge, sabuni za mwani, sabuni za karafuu, sabuni za habasoda, sabuni za maji za kukoshea vyombo, sabuni za kupigia deki, tuna aro, tuna jiki. Yaani ni vipodozi vinavyotakasa mikono, vinavyotakasa vyombo na vinavyotakasa mwili. Vyote tunatengeneza.
Vyote hivyo unatumia kwa njia ya kutumia mkono ama kwa njia ya tunasema viwandani? Kwa sababu tunaona baadhi ya sabuni ama baadhi ya vitu ambavyo umeweza kuviwasilisha hapo punde, vingine huwa vinafanywa kwa njia ya kiwandani, lakini umetuambia kwamba unafanya je, kwa njia ya mikono ama kwa kwenda viwandani unachakachua, baadaye unakuja kwa ajili ya kufanya biashara?
Baadhi ya vingine nazalisha mimi mwenyewe, sisi wenyewe wana kikundi kwa njia ya kiwandani. Tuna kiwanda kidogo hapa na tunazalisha sabuni zetu. Baadhi ya vipodozi vingine tunachakata kwa njia ya mikono, bado hatujakuwa wajasiriamali wakubwa tukawa na mashine za kukoroga kwa mashine baadhi ya vipodozi vingine, lakini vingine tunatoa kwa mashine.
Nyuma yangu naona kuna vipodozi vingi ambavyo viko huku, kuna sabuni, mafuta na vitu tofauti tofauti. Nina shauku ya kujua, bila shaka mtazamaji anayetuangalia sasa ana shauku ya kujua kwamba hivi vitu ambavyo viko huku nyuma ambapo tunaviona vimeanzaanzaje mpaka kikawa inapatikana sasa sabuni kama hii tunavyoiona.
Sabuni hii ni mchakato mrefu. Yaani tunaanza na kuchukua mafuta, mafuta ya mawese, mafuta ya mise, tunachanganya na caustic soda, tunaweka na silicate, tunaweka na glycerin kwa ajili ya kuboresha ngozi yetu, ili ngozi yetu isiwe kachu.
Mafuta ya
Alafu tunatia perfume, tunatia na ikiwezekana kama rangi labda ile ya kuchanganya mafuta sikuipenda, naweza nikahushi na rangi kidogo, nikatafuta rangi ya kupendezesha. Pale ambapo labda nimefanya sabuni ya karafuu sipendi kuweka rangi kwa sababu napenda nionekane uhalisia wa rangi ya karafuu. Napofanya sabuni kama ya mwani napenda kuonekana uhalisia wa mwani wenyewe na rangi yake inavyojitokeza. Napofanya sabuni ya mchele siwezi kuweka rangi kwa sababu nataka uhalisia wa mchele wenyewe.
Labda hii kama tunavyoiona bila shaka imepita process nyingi kama ulivyozielezea, process nyingi sana. Sasa tunapata umbile halisi ya hii sabuni, tunapata huu unaitwa urefu, si ndio?
Eh, urefu wa nchi.
Sasa kuna kitu maalum ambacho kinawekwa kwa ajili ya kupata hii ama si ilikoje?
Kwa kutumia utaalamu wetu tu ili tusipoteze uhalisia, labda kukata piece, tunahesabu hizi piece katika mchi. Yaani ikizunguka sabuni yetu tayari tunapata hizi piece. Yaani tunahesabu moja, mbili, tatu, nne, tano. Huu ni uhalisia wa mchi kamili.
Mmoja.
Pale ambapo tunataka tupate pisi ndogo ndogo, mna engo humu tunakata, yaani tunapata urefu sawa wa vipande vyetu.
Sawa sawa. Hii ni sabuni ambayo tumesema ni product nyingi, lakini product kubwa yao ambayo tunasema hii ni sabuni ya
Sabuni ya karafuu.
Okay. Lakini ni vitu vingi ambavyo vimepita, Lakini tunaita sabuni ya karafuu.
Vimeingia. Tumetia spice ya karafuu.
Lakini hii sabuni ya karafuu hasa ina faida gani sasa kwa mtumiaji?
Kwa kweli sabuni kwanza, hiyo spice ya karafuu ina faida kubwa katika mwili wa binadamu. Kwanza ni dawa, Tukipiga mswaki karafuu imo, inaboresha ngozi yetu. Licha ya sabuni, kuna tunatengeneza karafuu wenyewe tunaita singo kwa ajili ya kujisafisha mwili wetu. Yaani kama wewe umechoka, baba kachoka, unafanyia massages ya karafuu. Karafuu kwa kweli ina faida kubwa kwa binadamu.
Kwa maana hapa tunaweza tukasema tumepata faida kubwa endapo tutaweza kutumia hii sabuni kwa mujibu wa ngozi.
Kwa ngozi yetu.
Kwa hapa ngozi na kwa sehemu salama.
Salama kabisa.
Asante sana. Lakini hapa kuna chupa hapa ya mafuta. Hii sijui mafuta ya nini sasa?
Haya ni mafuta ya habasoda. Ni mchanganyiko wa mafuta kama mafuta matatu hapa. Tumetumia mafuta ya nazi kidogo, tumetumia mafuta ya zaituni, tumetumia mafuta ya nyonyo kwa ajili ya kuboresha ngozi yetu ya kichwa. Hata mwilini unajipaka, lakini tumeiboresha zaidi kwa nywele.
Kwa ajili ya nywele.
Kwa ajili ya nywele.
Labda prosesi zake sasa hizi.
Prosesi zake, haya mafuta ya maji kama ya maji tunachemsha tu.
Mafuta yale ya nazi ama
ya nazi tunachanganya na mafuta ya habasoda, tunachanganya na mafuta ya zaituni, humo tunatia rosemary, tunachemsha pamoja. Kwanza tunaanza na process ya kuroweka vitu vyote na mafuta.
Okay, kwa maana bila shaka kuna kwa mfano tumesema hapa huu ni mafuta ya nini? Ya habasoda. Zile habasoda tunaziweka kati sehemu moja, baadaye tunaziroweka na zile mafuta ama
tukasaga, tukaziweka kwenye mafuta kwa ajili ya kupata uhalisia wa habasoda. Baadaye tukachanganya na mafuta mengine kwa ajili ya kuboresha mafuta yetu. Kama mafuta ya zaituni, si tunajua yana ubora fulani katika ngozi ya binadamu, tunaweka mafuta ya nyonyo, tunaweka rosemary, tunachemsha nayo pamoja ili kuboresha ngozi yetu. Hayo mafuta tumeyatayarisha kwa ajili ya nywele.
Kwa hiyo haya ni kwa ajili ya nywele. Ukisema tunajipaka kwenye ngozi
hayana tatizo lolote, hiyo ni ngozi, lakini na ngozi ya kichwa zaidi tunaboresha.
Kwa hapa tunaboresha ngozi ya kichwa na nywele wenyewe.
Ndio.
Asante sana mtazamaji wa Jahazi Online TV. Haya ni mafuta ya habasoda ambapo tumeweza kusikia mchakato wake mzima mpaka kupatikana haya mafuta ya habasoda na matumizi yake basi kwa ajili ya kuimarisha ngozi ya kichwa pamoja na nywele. Lakini haya mtazamaji anayetuangalia bila shaka atataka kujua haya sana sasa atapata kwa njia gani kama ameyapenda sasa, ameisikia sifa zake na kuwataka kuyapata sasa, nitapataje sasa yale mafuta?
Kwa kweli tunafanya biashara yetu wadogo wadogo, sisi tunazalisha hapa kiwandani. Tunawafanya biashara wadogo wadogo ambao wananunua kwetu. Kwa kweli mimi napata tunahamasika hapa kiwandani. Mafuta anakuja kununua mtu mmoja tu hapa, labda anaenda kuuza Unguja. Napata tenda mpaka Dar. Yaani akinunua tu pale akanunua Pemba, kenda kuuza Unguja. Yaani akinunua mafuta na sisi ndo nazidi kuenda mbele kidogo kidogo.
Soko.
Tunapata soko.
Labda muamko sasa kwa jamii ukoje sasa?
Mwamko kwa jamii kwa kweli tunashukuru. Jana tulikuweko kwa mama hapo Kibirenzi na tulipata wateja, tulichukua bidhaa zetu kidogo na tumepata wateja. Na walitaka kujua hivyo hivyo yakimalizika, je, contact zipo, tutawasiliana na tutawafikishia.
Sasa hapa kuna kitu chengine tofauti nakiona kama asali asali hivi.
Kwa kweli ndio.
Sasa natamani kujua haswa ni nini hichi, mtazamaji pia anatamani pia kujua ni kitu gani hichi ambacho kimo ndani ambacho kwa nje naweza nikasema ni asali.
Aya, mtangazaji, hiyo ni scrub ya asali. Tumeitayarisha kwa asali na baadhi ya mambo mengine. Humo tumetia rose water kidogo, tumetia glycerin kwa ajili ya kuboresha ngozi, tumeweka asali yetu. Kwa kweli ni mchanganyiko wa mambo mengi kabisa ndio tukapata hiyo scrub.
Scrub ni kwa ajili ya kusafisha ngozi na kwa ajili ya
kusafisha ngozi.
Okay, hii ina faida gani mbali ya kusema kwamba inasafisha ngozi, umuhimu wake sasa ukoje?
Humo tumetia na njano kidogo kwa mbali. Tukutia manjano nyingi lakini kidogo imo.
Sasa hii manjano kwenye hii scrub inaleta kitu gani hasa?
Manjano kama manjano ni tiba katika ngozi ya binadamu. Hata kama umefanya kufia nini damu, Ukaweka manjano, nafikiria damu utaikuta ukiweka na kipamba, damu inakuja juu kwa sababu manjano inafyonza
Inafyonza damu
ndani ya ngozi. Yaani ngozi yako kama labda kama umepaka kwenye uso manjano, kama una viperepere, ukipaka mara ya kwanza utaona kama vipere vinakuja juu. Ukiendeleza ndani ya siku 7, nafikiri utaviona vyote vimetoka nje na mwili wako umesafika.
Mtazamaji, hii ni scrub ambapo tumeweza kumsikia hapa, ameweza kuelezea kiundani wake, na mimi pia basi nimepata ushauri kwamba nzuri, basi nikiondoka basi nitaondoka nayo.
Tabeba.
Lakini pia hapa haya ni mafuta bila shaka.
Mafuta ya habasoda.
Mafuta pia basoda. Hapa tuligusa mafuta ya nywele, lakini hapa sasa naona kuna mafuta Ya mgando sasa.
na ya mgando. Haya Tumefanya ni jeli, yale tumefanya ni ya maji. Lakini ni sawa sawa matumizi yake. Hayo tumegandisha, inategemea na wateja wetu. Wengine wanapenda kutumia mafuta ya maji, wengine wanapenda kutumia mafuta ya mgando. Yaani tunatengeneza ule uasilia, tusipoteze wateja. Anayependa hichi anunue kipo, na anayependa matakwa ya mteja tunayakamilisha. Na tunapata changamoto, tunapopata changamoto ndio tunazidi kuboreka. Kwa nini haya hamkutufanya mafuta ya maji? Tulikuwa zamani tunafanya mafuta ya kugandisha tu haya. Tumeboreka, tumeongeza brand nyingine ya mafuta ya maji.
Sasa kinachopatikana hapa katika haya mafuta mgando na hapa katika mafuta haya Ya maji ni vitu sawasawa, ama huku tunapata kitu chengine na hapa tunapata kitu chengine?
Ya maji. Mgando tunaongeza kitu chengine, hiyo inaongezeka na wax ya kugandisha hiyo nini. Huko wax hatuweki, huko wax tunaweka.
Nachokimaanisha hapa sasa ni kile ambacho kwa mwili, Faida ndani ya mwili.
Faida. Ni sawa, ni sawa.
Lakini huku tumesema kimeboreshwa kwa ngozi ya kichwa na nywele.
Na ya nywele vile vile.
Ya nywele pia.
Ndio. Na wengine wana nini, unajua time nyingine mtengenezaji anaweza akafocus pale alipofika tu, lakini mtumiaji anakuboresha zaidi. Haya mafuta mimi nilianza kutengeneza kwa ajili ya nywele, lakini kuna mdada ngozi yake ilifanya kama kuharibika, kama kufanya kama mbalanga mbalanga, unajua mbalanga, Makunyazi sijui nini.
Kama makunyazi.
Akaweka hayo mafuta, kanunua kwa ajili ya nywele, lakini akaona nikipakaje, yakamsaidia. Yaani yeye akinunua ananunua kwa ajili sasa ya kutengeneza ngozi yake, na tunapenda kutengeneza uhalisia ili kwa ajili ngozi zetu nyingi tuliziharibu kwa vipodozi vya kemikali.
Kemikali.
Sasa hivi tuko kwenye uhalisia zaidi. Tukianza kwenye sabuni, vipodozi, tuko kwenye uhalisia zaidi wa malighafi zetu tunazozipata hapa visiwani petu.
Hizi ni malighafi ambazo mnazipata ndani ya kisiwa hicho cha Pemba.
Cha Pemba.
Yani inamaanisha kwamba si kutoka kwenda sehemu nyingine kununua ndani ya hichi kisiwa.
Baadhi ya malighafi tunatoka, tunaenda Dar, tunaenda Zanzibar. So Pemba yetu bado haijaboreka sana na baadhi ya mambo mengine. Kama malighafi za sabuni nyingi tunachukua Dar au Zanzibar pale kuna wajasiriamali nao wametupunguzia kazi, wanatoka nazo Dar na ziingiza Zanzibar pale tunapata kununua Zanzibar.
Mikononi mwangu na sabuni. Na sabuni hizi bila shaka ni zimetengenezwa katika ubora tofauti tofauti. Bila shaka sina uhakika sana, lakini ni ninavyoona mimi. Sasa hapa unaweza ukamuelewesha mtazamaji ambaye anatuangalia kwa sasa, hizi sabuni basi zikoje? Hapa naona kuna picha ya karafuu, lakini hapa hii picha bila shaka ni ya mwani na hii hapa ya mronge.
Ndio.
Matumizi yake sasa yakoje hizi sabuni?
Matumizi tofauti. Hii kwa ajili ya mng'aro. Karafuu kama tulivyosema inaboresha ngozi yetu. Tunapoogea sabuni za karafuu, mwingine ukimwambia kuogea sabuni ya mwani anakwambia siwezi, nitaogea hii sabuni ya karafuu. Sabuni ya mronge tumetengeneza kwa ajili ya tiba.
Tiba
ya ngozi, kama una mapunye nini nini, hata kwa urembo. Hata kwa urembo, kwa sababu nilimtengenezea mdada kwa ajili ya tiba, lakini anasema sasa hivi hata hapaki paki vipodozi vingine ndani ya uso.
Kwa sabuni ya mronge.
Anapaka akatoa povu la kwanza lile lilo chafu, baadaye anapaka tu kidogo, akitoka anakosha uso wake uko safi, hana haja tena ya kupaka malosheni manini, hapaki. Yani inaboresha ngozi nao, ni kwa ajili ya tiba nao.
Sabuni hizi labda ni mtu sahihi gani kutumia, mtu mzima ama mtoto ama?
Kwa kweli sisi tunafanya warika zote. Mimi mwenyewe na mjukuu wangu mchanga kabisa na anakogea hizi sabuni, kwa sababu tunajitahidi kufanya kwa vigezo.
Kwa maana hii mtu wa rika aina yoyote anaweza kutumia.
anakogea, Anakogea. ZFDA na nafikiri ushuhuda nao hapo, wanakuja kila mwaka wakinikagua. Mimi leseni yao ninayo hiyo hapo, na wameniruhusu. Walichukua sabuni zangu wakaenda kuzipima, walipima kiwanda cha changu, walivyoniletea ripoti yangu na wakanambia naruhusika kufanya hizi sabuni. Kwa kweli contact zangu zipo. Na mimi hujitahidi ninapopata mteja hata atoke Uganda, najitahidi nimsafirishie ili aweze kutumia product zangu. Najitahidi kwa hilo.
Unaweza kumwasilishia pale mtazamaji anayetuangalia kwa sasa kwa contact zako fupi tu ama kuzitaja?
Contact yangu nazo, tuna washirika wote tunajaribu kutuma contact zetu, na contact ya kwanza ya kwangu ni 0773 59 89 27. Iko kwa njia ya mawasiliano ya kawaida, iko kwa njia ya WhatsApp, napatikana pia.
Kumalizia hapa naona kitu tofauti hapa, vitu vyote nilogusa ni vitu vya maji maji, lakini hapa naona kitu hichi ambacho tayari kimeshakaushwa hichi.
Kweli.
Nataka na hamu na shauku kujua hichi ni nini hasa na matumizi yake ikoje.
Hii ni powder, ni Zoina powder. Ili ni liwa nimechanganya na njano na vikorombozo vingine.
Matumizi yake hasa labda.
Humu mpaka asumini imo. Asumini si unaijua ladha yake? Basi Mpaka asumini, sio harufu.
Harufu. Mpaka ladha.
Mpaka nini ladha ya asumini imo, kwa sababu nimeitayarisha, nikaichunga vizuri na nimeiweka kidogo. Yaani ni liwa na manjano, lakini na spice nyingine kwa ajili ya urembo, nao vile vile tunatengeneza kwenye uso. Hiyo unachukua maji yako ya rose water, ni kidogo tu unagema, yaani unakoroga, unajipaka usoni. Muda wako ambao umepumzika, muda ambao huna pilika pilika za kutembea, wa kupumzika.
Muda wa kupumzika,
Sio hata sio kulala, labda umekaa tu masaa yako mawili matatu, unaweka hii powder, unakoroga, unaweka. Kwa maana hiyo ukikosha uso wako uko vizuri.
Hii inasaidia nini? Kuondoa mafuta ama kuondoa makunyanzi ndani ya uso?
Hii hata si unaona uso wangu mimi miaka 60 jamani.
Nauona.
Au uoni?
Nauona.
Miaka 60, lakini natumia vipodozi vyangu vya Zoina. Natumia vipodozi vyangu. Ngozi yangu unaiona hii, ingalikuwa tayari ishaanza makunyanzi.
Nyanzi.
Lakini najitahidi, naboresha mimi, naboresha na wenzangu.
Mtazamaji, hii ni kwa kumalizia, hii ni liwa powder ambayo tumeweza kusikia sifa zake kede kede. Hii inapunguza ama inakimbiza uzee. Hii ni dawa ya kukimbiza uzee. Lakini kwa kumalizia, utoe kwanza wito kwa vijana ama kwa vikundi ama kwa wazee pia ambao wamekaa, lakini kumbe kuna fursa ambazo unaweza mwenyewe kuzitengeza ambazo umezikalia chini.
Kwa kweli inaanza na vijana. Kikundi changu kina wazee wawili, lakini waliobakia wote vijana. Yaani kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Nimelea vijana. Mimi mwenyewe nilikuwa hichi kikundi ni cha kwangu peke yangu na mume wangu. Lakini sasa hivi nimejaribu kulea vijana. Nimepata vijana watano na wako hapa na walikuwa bado hawajapata ajira. Tulijiunga hapa, japokuwa si pesa ambayo ya kutosheleza, lakini riziki zao wanapata na wakatulia roho zao na wakaweza kukaa, tukawa tunasaidiana hapa. Ni wanaushirika wenzangu sasa hivi tumefanya registration ya kikundi, ni wanaushirika wenzangu. Pia natoa wito kwa vijana wanaokaa kwenye vijiwe, wasikae kwenye vijiwe, kazi tunazo. Tukiamua kuja kwenye product tunaingia, vijana wasikae, wajifunze mambo mbalimbali. Tuna mambo mengi ya kufanya, na ukiamua na ushauri tunatoa. Hapa anakuja vijana washamaliza. Juzi nilikuwa na mafunzo labda ya darasa la 10, darasa la 12 na form 6, wakimaliza tu hapo shule ya Madungu wanafika hapa hivi karibuni tu nilikuwa nao kwa kuwafunza nini, wakimaliza shule wamepata ajira waendelee nayo, wakupata ajira waendelee na kujishughulisha.
Na riziki zao hawatokosa. Na niliwaambia jamani, ujasiriamali unalipa, unalipa na unalipa kikweli kweli, kwa sababu una muda wako unaweza kubalance muda, time hizi nifanye hichi, time hizi nifanye hichi, na ukapata na riziki yako ndani yake. Vijana wasikae tu, hata wazee. Mimi tayari nishapumzika kazi, lakini sikuamua kukaa, na mume wangu naye hakuamua kukaa. Tumekaa tukaona pensheni tunalipwa na rais anatuboresha kila leo, lakini tukikaa tu tungojee mpaka rais azunguke, tutampa na mitano tena, kwa sababu tunaona matokeo yake. Lakini sipendi kukaa hivi tu, na hata mtoto wangu sipendi akae, napenda na mtoto wa mwenzangu vile vile sipendi akae tu, napenda jiendeleze na mambo ya ujasiriamali, na ujasiriamali wa upande wowote. Hapa mimi sinafanya product. Tukiamua kusafisha mji wetu tu, tukakusanya vijana hapo wakafanya makaa ya mashine, hawajapata ajira. Kama wanakuja kwa ushauri na wakaribisha. Kuna mambo tele ya kufanya na tele na tele. Mimi natoa wito kwa vijana, wazee, wanawake wenzangu ndio hususan, usingojee tu baba fulani hajaja. Kama hajaja, fungua kidogo, tengeleza mambo yako, atakapokuja wewe utakiweka pale cha hakiba, kitakaa cha hakiba kile, lakini tayari umeshajikomboa na mambo yako.
Mtazamaji wa Jahazi Online TV, nilikuwa hapa na mzazi wangu Zaina ambaye ameweza kutoa mengi, ameweza kutoa machache katika mengi, na hapa mkononi kwangu basi nina dawa ya kukimbiza uzee, na pia tumeweza kusikia wito ambao ameweza kutoa kwa vijana kwa rika tofauti tofauti pamoja na wanawake kwamba tufanye kazi, tusijiweteke kusubiri ajira, endapo sisi wenyewe tu ajira zetu tumeziekalia chini. Hivyo basi kuna haja ya kuinuka kwa ajili ya kupambana kwa ajili basi ya kupata kesho yetu iliyo bora. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zuhura Salim, sambamba na mpiga picha yangu Mahmud Abdulrazak. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa hapa Jahazi Online TV. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili upate kujishindia kitita cha 50,000 pamoja cha 100,000 kuwa mshindi wewe hivi sasa. Asante na kwa heri, alamsiki.
Jahazi TV.